Hamjambo wanafunzi, mhali gani? Natumai mwazima. Leo ni siku ya Jumanne. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 28. Tarehe ngapi? 28 mwezi Julai mwaka wa 2020. Leo tunaendelea na kujaza pengo. Nilisema maneno tumeyasoma mengi, kwa hivyo hii ni kukumbusha tu yale maneno tumeyasoma kwa Kiswahili. Kwa mfano, neno la kwanza ni neno gani? Kwanza lazima uangalie hilo neno vizuri, ndiposa uweze kujua ni neno gani. Neno la kwanza ni neno kuku. Neno gani? Kuku. Kwa hivyo kama ni neno kuku, tutajaza vokali u, ndiposa neno iwe ku, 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 ku. Na kumbuke tulisema kusoma kwa Kiswahili tunasoma tukitumia silabi. Neno la pili s, m, ki. Neno gani? Neno samaki. Neno samaki. Kwa hivyo tutajaza vokali a na vokali a, ndiposa tuweze kusoma sa, ma, ki. Neno samaki. Tatu, tuna neno goti. Goti, tujaze vokali o. Goti ni sehemu ya mwili, part of the body, the knee ndio tunaita goti. Nne ni neno kitabu. Kitabu, maneno yenye yanatumia silabi tatu, ki. Kwa hivyo tujaze vokali i. Hapa tano tuna neno tano, tarakimu au nambari tano. Kwa hivyo tujaze vokali a. Sita tuna neno kalamu. Kalamu, tujaze vokali a. Kalamu. Saba ni neno chora au chura. Chura, it's a frog. Chora, it's to draw. Draw a picture. Chura, it's a frog. Chura, it's a frog. Kwa hivyo unaweza jaza vokali o upate neno chora, au ujaze u upate neno chura. Yote ni sawa. Alafu nane tuna neno kibeti. Ki, vokali i. Kibeti. Handbag, a handbag. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyopaswa kujaza pengo ukitumia vokali. Ukitumia nini? Vokali. Kumbuka tulisema vokali ni tano: vokali A, vokali E, vokali I, vokali O, vokali U. A, E, I, O, U. Vokali ni tano. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyopaswa kujaza pengo. Kwaherini kwa leo.